Sabri Zamil Almendhry.
قال الحافظ ابن حجر في الفتح قال النووي: قاعدة الشرع المستمرة استحباب البداءة باليمين في كل ما كان من باب التكريم والتزيين. Ni qaida ya kisheria inayoendelea kuyapendekezwa kuanza na upande wa kulia katika kila ambacho ni katika mlango wa kukirimu na mapambo. Kwa mfano kuvaa viatu waanza na kulia, sawa. Kuvaa nguo waanza kuingiza mkono upande wa kulia. Kuingia msikitini kwa sababu ni pale patukufu waanza na mguu wa kulia. Wama kana bididdihi ma ustuhibba fihi tayasur, na kinyume chake yapendekezwa kutanguliza kushoto. Kuingia chooni si mahali patukufu, waanza na kushoto. Kujisafisha zile sehemu zenye udhia watumia mkono gani? Kushoto. Wa hakadha. Taib, kuvaa saa. Kuvaa saa. Kuna baadhi ya watu wana tashaddud, mtu akivaa saa upande wa kushoto kama hivyo, mimi nimevaa upande wa kushoto, angalia bwana, sunna gani ile? Ruwaidan ruwaidan, taratibu baba. Kinachozungumziwa hapa ni kile ambacho chavaliwa kulia na kushoto. Saa ni moja, uvai mbili. Kuweza kuivaa kulia, weza kuvaa kushoto. Saa si kama t-shirt wavaa kulia kisha wavaa kushoto, ni moja tu. Kwa hii haingii katika hukumu hii, umeelewa? Haiko, haisabiki kabisa. Ni kama pete pia. Mtume sallam alikuwa pete yake kivaa wakati mwingine kulia, wakati mwingine upande wa kushoto. So pete ni moja, si ati pete wavaa mikono miwili hivi, ni kitu kimoja tu. Sio mwanaelewa nazungumza nini? Kwa haingii saa katika hiyo hukumu. Usianze kuwatia watu kwenye unafiki na wengine ona wafuata makafiri bwana. Mimi nikiivaa saa upande wa kulia naandika sana, yanitatiza kuandika, mara karatasi yashika kwenye saa, mara umetoka kutawadha, ukiandika hivi ile saa ya dondosha maji kwenye karatasi iharibu. Sivae kwa kushoto, ikae tu huko, sikusumbue. Haina shida yote, vaa kulia vaa kushoto, haina shida yote. Kwa usimwangalie mtu anayevaa saa upande wa kulia wa kushoto useme ona hii ni tashabbuh bil kuffar. Hii ni jahal minnak anta, ni wewe umekuwa hujui, lakini waingilia jambo kusema hivi. Ila ikiwa mtu atavaa saa mbili, basi tutamwambia mwanzo aanze kuvaa saa ya kulia kisha ndio kushoto. Umeelewa? Kuna watu wavaa saa mbili. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, min shiddati ittiba'ihi lis-sunnah, alikuwa akivaa saa mbili ili atangulize moja kulia kisha ndio kushoto. Umeelewa? Haanaenda katafute saa mbili uvae. Mimi nakwambia tu, Sheikh Al-Albani alikuwa akivaa saa mbili ili apate kutanguliza kulia kisha kushoto, rahimahullah.